Ni kuto kuthamini ulicho nacho. Usipothamini ulicho nacho, huwezi kuwa mtu mwenye furaha katika maisha yako. Watu wengi wanaamini kile wasichonacho ndicho ambacho kinawakosesha furaha, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kudharau ulichonacho ndicho kinachokosesha furaha zaidi kuliko kukosa ambacho hauna. Kwa hiyo unapodharau ulichonacho au thamini ulichonacho, huwezi kufurahia. Kwenye maisha siku zote kumbuka, ukipata kitu kipya ambacho ulikuwa unafikiri kitakupa furaha, kitakupa furaha muda mfupi sana, baadaye utakizoea, kitakuwa ni cha kawaida. Kwa ghafla utaanza kutamani kitu kingine. Kwa nature ya mwanadamu huwezi kuacha kutamani kitu kipya kila hatua fulani unapofikia maisha yako. Kwa njia pekee ya kufurahia maisha yako ni kufurahia ulicho nacho. Angalia ulicho nacho. Inawezekana nikaona ni kidogo, lakini kumbuka kuna siku ulikuwa unakiomba hicho kitu. Wengine ulifunga kabisa kukipata hicho ulicho nacho. Usikidharau. Kuna mwingine anakitamani sana ulicho nacho sasa hivi. Anatamani sana kazi ulionayo sasa hivi. Kwa kabla hujaanza kutamani kitu kipya, appreciate kile ulicho nacho. Furahia kile ulicho nacho. Have a heart of gratitude ambayo itakusababisha uwe ni mtu mwenye furaha kubwa sana katika maisha yako. Kuna mtu mmoja aliyekusema alikuwa anajilaumu na kulalamika na kunungunika kwa sababu hana viatu, mpaka siku alipofika akakutana na mtu hana miguu, ndio akasema hapana, nimekosea na ninajutia makosa yangu, kwa sababu kumbe nilikuwa nalalamika sina viatu, kumbe kuna mwingine hata miguu ya kuvalia viatu hana. Jifunze ku appreciate, kukithamini, kuvalue ulicho nacho.